12 verse 20 to 22. Ayubu chapter 12 verse 20 to 22. Kubadilisha maneno au kureverse maneno mabaya yaliyonenwa, yaliyotamkwa kwa ajili yako. Nimekuja kutambua watakatifu, kuna vitu tumetamkiwa, kuna maneno tumetamkiwa. Wengine mliambiwa hautaweza, wengine mliambiwa hautafaulu, wengine mliambiwa hautapenya, wengine mliambiwa unaenda mbio za bure, tuone utafika wapi. Nataka nikwambie leo, hayo maneno tunaenda kuyareverse leo katika jina la Yesu. Nasema hayo maneno tunaenda kuyareverse leo katika jina la Yesu. Kuna mambo lazima yatokee katika maisha yako kwa jina la Yesu. Nani aseme amen? Ah, sisi wa Jesus ako na sisi ama yes, umepata Ayubu. Yes, Ayubu chapter 12 verse 20 to 22. Mwenye amepata atusomee kwa sauti kubwa.
Ayubu mlango wa 12 mstari wa 20 inasema, kuondoa matamko ya hao walioaminiwa na kuondoa fahamu za wazee.
Yes. Aha. Yes. Aha. Ah, rudia tena.
Kuondoa matamko ya hao walioaminiwa.
Yes. Kuondoa matamko ya hao walioaminiwa. Inamaanisha nini, Mama Recho? Kuna watu wameaminiwa katika jamii ya kwamba akinena amenena. Kuna watu wameaminiwa katika familia ya kwamba akitamka ametamka. Kuna watu wameaminiwa katika kijiji ya kwamba neno lake halianguki chini, lazima litende alichokinena. But neno la Mungu linasema, naye Bwana hutengua maneno ya hao walioaminiwa. Nataka nikwambie leo, hata kama litamkiwa na mkuu katika familia ambaye ameaminiwa, leo maneno yao yanaenda kutenguliwa katika jina la Yesu. Hata kama litamkiwa na mkuu wa kijiji ambaye ameaminiwa ya kwamba akinena amenena, akisema amesema, tunaye Mungu mbinguni ambaye neno lake linaweza kanusha maneno yao, ambaye neno lake linaweza ondoa maneno yao katika jina la Yesu. Na kwa neno lake aliyekufa na akafufuka, ninatangaza leo kila neno lilitamkwa katika maisha yako ya kwamba hautaolewa, ninalikanusha leo kwa jina la Yesu. Ninalikanusha leo kwa jina la Yesu. Neno lolote ambalo lilitamkwa ya kwamba hutawahi kuwa na amani, tunalikanusha leo katika jina la Yesu. Shati unitafutie ile version nyingine ya Kiswahili.
Yangu inasema hunyamazisha midomo,
Aha. Ah. Ehe.
hunyamazisha midomo ya washauri wanaoaminika.
Yes. Aha. Sikia, hunyamazisha midomo ya washauri wanayoaminika. Wengine ndoa zimevunjwa na midomo ya washauri ambao walionekana kuaminika kwa wale ambao mmejenga na wao. Wengine kazi zimeharibiwa na midomo ya washauri ambao walionekana kuaminika kwa mdozi wako. Wengine hata ushirika imeharibiwa na midomo ya washauri walionekana kuaminika katika wachungaji wako. But today midomo yao tutanyamazisha leo. Nasema midomo yao tunanyamazisha leo katika jina la Yesu. Chochote kibaya, chochote kiovu wanachokitamka kinyume na maisha yako, tunakirivasi kwa jina la Yesu. Tunakirivasi kwa jina la Yesu. Haya sio mahubiri, ni maombi. Nasema chochote walichotamka kwa midomo yao, kwa ushauri wao, tunairivasi katika jina la Yesu. Sema amina kama unaamini. Nasema sema ameni kama unaamini. Na irivasiwe kwa jina la Yesu. Kila ushauri mubaya tunairivasi kwa jina la Yesu. Wengine mmekatazwa kuja kesha kwa sababu ya midomo ya washauri wabaya ambao walishawishi waume zenu, walishawishi wake zenu, wakashawishi familia zenu. Hiyo mashauri yawe upumbavu katika jina la Yesu. Hayo mashauri yawe upumbavu katika jina la Yesu. Tunayabadilisha leo katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, David siku moja akaomba akasema ya kwamba mashauri ya Ahitofeli yawe ujinga na upumbavu. Kwa sababu gani? Ahitofeli ushauri wake ilionekana kana kwamba ni Mungu anaongea, si mwanadamu.
Lakini wakati Ahitofeli alienda kumshawishi yule kijana wa Daudi, neno la Mungu linasema mashauri yake akayakataa. Ilikuwa mara ya kwanza mashauri ya Ahitofeli inakataliwa. Neno la Mungu linasema kwa aibu hiyo Ahitofeli akajinyonga. Kwa sababu gani? Ushauri wake ulikataliwa. Ninaomba kwa jina la Yesu, ile ushauri ambayo ilikuwa ikikukosesha amani, leo hii ikataliwe kwa masikio ya mzee wako, ikataliwe kwa masikio ya watoto wako, ikataliwe kwa masikio ya wafanyakazi wako, ikataliwe kwa masikio ya makastomers wako katika jina la Yesu. Wengine walipewa ushauri mubaya kuhusu biashara yako, wengine walipewa ushauri mubaya kuhusu ndoa yako. Leo tunatangaza kila ushauri yao iwe matope katika jina la Yesu, isitendewe kazi, isitendewe kazi katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Unaielewa hii? Wengi mnashauriwa na mnashauriwa vibaya. Hebu soma hiyo andiko. Makalabasani verse 20 peke yake.
Inaanza hivi: Hunyamazisha midomo ya washauri wanaoaminika na kuondoa busara ya wazee.
Aha. Yes. Ehe. Sikia, kunyamazisha kila ushauri ya midomo ya watu walioaminika na kuondoa busara ya wazee. Hebu hamujawahi ona hizi busara za wazee? Anakwambia tu ukioa lazima mama umrukishe meko ili ndoa ikae. Hiyo ni busara za wazee ambazo hazijengi bali zinabomoa, hazileti mabadiliko bali zinaleta maangamizo. Leo hizo busara za wazee tunazibomoa leo katika jina la Yesu. Hizo busara za wazee tunazibomoa leo katika jina la Yesu. Hazitatumika juu ya maisha yako, hazitatumika juu ya familia yako katika jina la Yesu. Na ushauri yao na maneno yao tunayabomoa, tunayarivasi katika jina la Yesu. Inawezekana uko hapa umeafektiwa na ushauri ya wazee, umeafektiwa na ushawishi yao. Leo tunatangaza hiyo infection hiyo nayo iyeyuke katika jina la Yesu, iyeyuke katika jina la Yesu. Kila ushauri mubaya ambao wamepeana juu yako iharibike leo katika jina la Yesu. Mungu akubariki Mama Recho, na Bwana tumie neno lake kuharibu kila ushawishi, kuharibu kila maneno yaliyonenwa kinyume na familia yako katika jina la Yesu. Tunayarivasi leo katika jina la Yesu. Wale ambao wanajidai wakisema mutaenda popote, wakisema mutaenda mbali, nimekuja kukwambia leo, anayekupeleka mbali ni Bwana, na kwa neno lake lazima utafika, kwa neno lake lazima utaenda, kwa neno lake lazima utajenga katika jina la Yesu. Amesema katika Isaya ya kwamba mashauri ya Bwana ndiyo yatakayosimama. Inamaanisha mashauri mengine yote hayawezi kusimama, na kama hayawezi kusimama, tunayaangusha katika jina la Yesu, tunayaangusha katika jina la Yesu. Kuna wazee wamebadilisha maisha kwa sababu ya uchochezi na ushauri wa marafiki. Leo tunatangaza kwa jina la Yesu, Bwana badilisha maisha yao katika jina la Yesu. Sisi wa Jesus, tuendelee.
Inasema kuondoa matamko ya hao waaminio
Yes. Kuondoa matamko ya hao waaminio. Ehe.
na kuondoa fahamu za wazee,
Na kuondoa fahamu za wazee. Yes.
kumwaga aibu juu ya hao wakuu.
Kumwaga aibu juu ya hao wakuu. Aibu gani? Kama ile aibu ilimwagwa juu ya Ahitofeli. Anashauri, wanakataa kutendea kazi ushauri yao, akaaibika. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka kuwaibisha wale ambao wamejipiga kifua, wale ambao wamejidai ya kwamba usipotuita mwanao hawezi fanya jambo. Acha nikwambie, litafanyika bila wao. Narudia, litafanyika bila wao. Narudia, litafanyika bila wao katika jina la Yesu. Kuna wengine kwa sababu haukumwalika kwa graduation ya mwanao, anakwambia ya kwamba hata kwa ndoa yake sitakuja. Wakatae, bado ndoa itafanyika. Wakatae, bado mwanao atapata kazi. Wakatae, bado ugonjwa haitamuafekti katika jina la Yesu. Kuna wengine wamewatishia.
Wakawaambia, kwa sababu mmekataa ushauri wao ya kuchinja, ushauri wao ya kufanya makumbusho ya kwamba kile kitakachotokea msiwaite. Nimekuja kukwambia hakuna mabaya yatatokea, yatatokea mema kwako, itatokea baraka kwako, itatokea ushindi kwako, kwa sababu neno linasema hakuna mahusiano ya roho zilizo hai na roho zilizokufa. Kuna mahusiano ya Kristo, hakuna mahusiano ya wafu katika jina la Yesu. So anasema aibu itawavamia na iwavamie kwa jina la Yesu. Nasema aibu iwavamie kwa jina la Yesu. Nasema aibu iwavamie kwa jina la Yesu. Aibu iwavamie kwa jina la Yesu. Ah, tuendelee.
Na kulegeza mshipi wa wenye nguvu.
Aha.
Huvumbua mambo ya siri tokea gizani.
Yes.
Na hicho kilicho giza, na hicho kilicho giza tupu, huleta mwangani.
Yes. Aha.
Huyaongezea mataifa na kuyaangamiza.
Yes. Aha.
Huyaenezea mataifa mbali na kuyaacha.
Ehe. Fika 22. Aha, turudi kwa hii. Kuna neno natafuta hapo kwa hii yako Shabi.
Verse 21 nasema huwadharau wenye heshima walioheshimika
Yes. Eh. Huwadharau walioheshimika. Ehe.
na kuwavua silaha wenye nguvu.
Sikia, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni Biblia za Kiswahili mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mmetembea mkisema ya kwamba msindee akikunyoroshea fimbo inafanyika nini? Ni wasindama ni wagani? Wale wenye wakinyorosha fimbo inatoka kumekume kwa kichwa ni kina nani? Waliche. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hizo vitu, so wewe unaelewa sana, si ndio? Wengi umetembea mkisema hiyo ya kwamba waliche wakikunyoroshea fimbo unafanyaje? Unatoka kumbekumbe. Sikia nikwambie, mara hii watainyoosha, hakuna kumbekumbe itatoka. Msikudanganye, hakuna kumbekumbe itatoka. Kwa sababu gani? Bwana anaaibisha ufahamu wao, anaaibisha hekima zao, sababu kwa hekima hizo wamewawekea hofu watakatifu, kwa hekima zao wamewawekea hofu wana wa Mungu, ambao mmeshindwa kukaa ndani ya Kristo, muyatende mapenzi ya Kristo, kisa na maana walichokinena kitafanyika kwangu. Nimekuja kukwambia waliche waliongea, basi Kristo naye aliongea, na neno la waliche halina nguvu kama neno la Kristo katika maisha yako. Wewe haukuumbwa na wao, bali uliumbwa na Mungu, na neno la Bwana linaweza kubadilisha kila kitu katika maisha yako katika jina la Yesu. Hata kama walitamka mabaya wakati mwanao anatahiri, ninatangaza leo hayo mabaya hayatamfuata kwa jina la Yesu. Hayo mabaya hayatamwadhiri kwa jina la Yesu. Wengine tumepeleka watoto wetu hospitali, na wale ambao wanatahiri wakasema ya kwamba huyu mtoto hata nguo na nguvu za kiume ataharibika, atakufa. Nimesimama kwa neno la Bwana, watoto wako hawafi, wataishi katika jina la Yesu. Wataoa na watazaa, watatunza wake na wataendelea katika jina la Yesu. Tunakanusha maneno yao, tunakanusha maneno yao, tunakanusha maneno yao katika jina la Yesu. Ulinunua pikipiki, wakasema kwa sababu haujaipeleka waitemee mate ya kwamba haitadumu. Nimekuja kukwambia itadumu, kwa sababu iwekewa wakfu katika madhabahu ya Bwana. Haitafanya ajali, haitakuzika wewe, haitakumaliza wewe, haitavunja mfupa wako katika jina la Yesu. Tunakataa maneno yao. Wengine walisema kwa sababu hujaoa kabila yetu, hiyo ndoa haitakaa. Nimekuja kukwambia leo, ndoa itasimama kwa jina la Yesu. Ndoa itasimama kwa jina la Yesu. Ulioa kabila ya Kristo, haujaoa kabila yao, na Kristo ataisimamisha katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Shabi, anza 21.
21 nasema
Kuna kitu nataka ukielewa hata tukimalizia hapo.
21 nasema huwadharau walioheshimika na kuwavua silaha wenye nguvu.
Huwadharau walioheshimika na kuwavua silaha wenye nguvu. Ni silaha gani hii anasema? Ni silaha iliyo katika maneno ya vinywa vyao. Ni silaha iliyo katika maneno ya vinywa vyao. Sasa nataka nikwambie.
Mwezi huu au mwaka huu watatamka na wangoje litokee kitu, no, halitokei, kwa sababu maneno yao yatakuwa makapi, hayana nguvu tena ya kuzalisha kitu, hayana uwezo tena ya kuzalisha jambo. Kwa sababu gani? Hiyo silaha waliokuwa wanaitumia ya maneno inaharibiwa katika jina la Yesu, inaharibiwa katika jina la Yesu. Hata kama walikutamkia neno miaka 10 iliyopita, tunatangaza maneno hayo yaharibike katika jina la Yesu, yaharibike katika jina la Yesu. Hayatakuaffect my dear. Ondoa hofu, acha kuchanganyikiwa. Kuna neema ya Bwana ambayo inaambatana na wewe. Wale ambao wanakutia hofu eti kwa sababu mtoto hajanyolewa atakufa, atakonda, waambie kwamba ni uongo. Maneno yao hayatazalisha kitu kwako, kwa sababu Kristo anayatengua na kuyabadilisha, na mapenzi ya Bwana yanasimama katika maisha yako kwa jina la Yesu. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Tuendelee.
22 inasema, hufunua mambo ya ndani gizani na kuyaleta nuruni yale yaliyositirika sana.
Yes. Hapo ndio nilikuwa nataka. Rudia tena.
Hufunua mambo ya gizani na kuyaleta nuruni yale yaliyositirika sana.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hufunua mambo ya gizani na kuyaleta nuruni yale yaliyositirika sana. Sikia nikwambie, ametuambia ya kwamba wale ambao wamejidai kwa maneno yao, one, anawaaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Aibu inakuja kwa njia gani? Ni ya kwamba anaondoa ile silaha iliyokuwa midomoni mwao ya kutamka jambo na ikatokea. So watatamka, halitatokea. So wale ambao watakusanya watu ya kwamba kuja muone nitakachokifanya leo, atawakusanya, hakuna lolote likafanyika, na baadaye aibu itaambatana na yeye. Lakini namba 2, kuna wengine wamefungwa na vitu zilizositirika. Haujui kifungo chako cha ndoa kinatokea wapi, haujui kifungo chako cha kazi kinatokea wapi, haujui kifungo chako cha huduma kinatokea wapi. Bwana anasema ya kwamba it is a season ambayo anaenda kureveal yaliyokuwa katika giza ayalete katika mwanga, walichokuwa nakifanyia sirini akilete katika mwanga. Usishangae ukiona nyoka zinatembea mchana, usishangae ukiona nyungu mahali haukutegemea kuupata, usishangae ukiona pembe za wanyama kwa njia ambayo haujatarajia. Ni kwa sababu Bwana anawafunua, anawafunua, wanaenda kudhararishwa, wanaenda kuwekwa wazi. Usishangae mchana peupe ukiona wakitoa nguo na kukimbia mtaa. Kwa sababu gani? Kilichokuwa kinawafunika kinaondoka, waliokuwa gizani yanawekwa nuruni katika jina la Yesu. Usishangae asubuhi ukiamka unapata mtu amesimama akiwa uchi, anakwambia niachie niende, niachie niende. Unamwambia sijakufunga, anasema ambie Mungu wako aniachie niende, kwa sababu Mungu wako anawaaibisha, anawatoa katika giza, anawaleta nuruni katika jina la Yesu. Ninasema Bwana akupe neema ya kuona maadui zako wakiaibika, wa kuona maadui zako wakifedheheka katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Na itendeke kwa jina la Yesu, itendeke kwa jina la Yesu, itendeke kwa jina la Yesu. Aliyeroga watoto wako kwa siri aweke wazi leo, aweke wazi leo, avumbuliwe leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja hapo shahidi. Sikia nikwambie, wengi mmetembea na aibu za kusingiziwa. Kisa na maana wanawaita wachawi, na wachawi hao ndio wanakuita wewe mchawi ili wao wasionekane. Bwana Yesu asifiwe. Ili wao wasionekane, wanaharibu vitu na tunasingizia wewe. Kwa sababu gani? Wako gizani, hawaonekani wakiharibu. Wako gizani, hawaonekani wakiroga. Wako gizani, hawaonekani wakiangamiza. But mara hii Bwana anaondoa giza, anawapiga kwa nuru, na nuru ya Bwana itawaweka wazi kwa jina la Yesu. Ndiyo Ulisingiziwa, wewe ambaye uliongelewa uongo, wewe ambaye uliongelewa mabaya, ni wakati wa ukweli wa Bwana kuwekwa wazi katika jina la Yesu. Waliokusingizia watakupigia magoti, kwa sababu uovu wao uliokuwa sirini inawekwa wazi, inawekwa wazi, hawataukataa wakati mchana peupe inaonekana katika jina la Yesu, hawataukataa. Unaonaje Pastor Joshua, mtu amefugia nyoka kwa shamba lako? Bwana Yesu asifiwe. Amefugia nyoka kwa shamba lako, na jirani anapokata matawi ya kulisha ng'ombe anapatana na nyoka inatembea na inaingia kwa shimo kwa shamba lako, atasemaje? Pastor Joshua ni mchawi, amefuga nyoka. Lakini do you know ya kwamba Pastor Joshua ako innocent? Kwa sababu gani? Yeye hajui uchawi, but kuna mchawi amefugia nyoka kwa shamba lake. Naomba Bwana awaweke wazi na manyoka zao, awaweke wazi na uchawi zao, awaweke wazi na miungu zao katika jina la Yesu, awaweke wazi katika jina la Yesu. Wengi mnateswa bure ambao mko innocent, but enemy ametumia kifuniko, amejifunika, so haeleweki. Mara hii watawekwa wazi. Nani aseme amen? Sema kwa jina la Yesu, kila adui wa siri na kufunua kwa jina la Yesu, na kufunua kwa jina la Yesu, na kutoa kwa giza na kuleta kwa nuru. Uchawi yako, mabaya yako, maovu yako nayatoa kwa giza na yaleta kwa nuru kwa jina la Yesu. Acha nikushangaze jambo hili. Ah, sema amen. Mtesi, umewahi ona mtu mwenye anaogea nje? Anaogea nje kwa giza. Ujaribu uweke tochi, unaona anainua manguo. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona unafanyaje? Anainua manguo. Sikia nikwambie, kuna wengine hawataroga mwaka huu, kuna wengine hawatachawi mwaka huu, sababu watajaribu kutengeneza mambo yao na malaika wamulika tochi, wanatoroka, wanakimbia katika jina la Yesu. Uchawi na expire katika mji wa Makuma, uganga ina expire katika mji wa Makuma, urogi ina expire katika mji wa Makuma kwa jina la Yesu. Hatuna muda wa kuomba nyoka zikufe, sababu nyoka zinatoka katika mapango yao, zinatoka katika mapango yao, zinarudi kuwa nyoka za kawaida, hazitakuwa nyoka za kichawi, kwa sababu mamlaka ya kichawi yanaondolewa katika jina la Yesu. Yale ambao walinenea punda, yale ambao walinenea paka, wakanenea nyoka, watanena hapatatokea chochote, watanena hapatafanyika chochote. Itakuwa nyoka ya kawaida, itakuwa pusi ya kawaida, itakuwa umbo wa kawaida, itakuwa ndege ya kawaida, haitakuwa ndege ya kichawi tena, kwa sababu uchawi inapoteza mamlaka katika jina la Yesu. Pia jirani yako high five, mwambie hautarogwa, mwambie hautarogwa. Uchawi na expire katika jina la Yesu. Uchawi na expire katika jina la Yesu, sababu Bwana anawatoa silaha ya midomo yao. Walikuwa wakinenea paka, wanaiambia ya kwamba ukizunguka kwa mabati asipate usingizi, aume na kichwa, aume na mgongo. Watainenea paka, italia tu ya kawaida, haitalia kilio ya magonjwa, kwa sababu silaha hiyo imeondoka katika midomo yao. Watachukua karatasi ambazo zimeandikwa majina ya watoto wako na majina ya biashara, waweke kwa mitungi yao, waiambie nyoka ya kwamba lala hapa. Nyoka haitawasikia, inawaambia mtungi si makao yangu, sijaomba kukaa kwa mtungi, sijaomba kukaa mitoni, nimekaa kukaa, nimeumbwa nikae katika misitu na katika mapango, katika jina la Yesu. Wataaibika, wataaibika. Natangaza leo, wachawi wa maisha yako waaibike, waganga wa maisha.
Yako waaibike, wachawi wa ndoa yako waaibike katika jina la Yesu. Usiogope wakati wanakunyoshea kidole, waambie nguvu ziliwaisha, waambie mamlaka yaliwaisha. Usiwaogope wakiandika majina yako na bayo ya redi, waambie damu ya Yesu ilifuta matamko mabaya iliyo kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu. Umeandikwa katika kiganja cha Bwana, si kwa damu ya redi, ni kwa damu ya Yesu, ni kwa damu ya Yesu ambaye haifutiki katika jina la Yesu. Nani anaweza sema amina? Makarabashando mezakatariamango ekarabashakataya ekatanderebosando makotanderiamando mazekarabasakataya makarabashanderia mazokatoriamana makarababababa ikatoriamakataya. Waliofungwa na maneno, munaachiliwa roho, munaachiliwa roho. Mazondariamando, mihuri imevunjika, mihuri imevunjika, uchawi umeexpire, uganga umeexpire, ushirikina umeexpire, urogi umeexpire. Ekarabashando mazokatoria. Inua sauti yako, inua sauti yako, tangaza kila uchawi uliofunga maisha yangu una expire leo, una expire leo. Kila urogi, kila urogi uliofunga watoto wangu una expire leo. Kila tamko la kichawi, kila tamko la kishirikina, kila tamko la kiganga, leo unapoteza nguvu katika maisha yangu, katika ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi ya mikono yangu, kwa uzao wangu, kwa afya yangu. Ya, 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 ya. Usizubae, usizubae, tamuka, tamuka, tamuka katika jina la Yesu Kristo. Tamuka, tamuka, tamuka katika jina la Yesu Kristo. Mazondariamando makorobeshakataya mazekatoria makarabababa. Wazee wanaachiliwa, wazee wanaachiliwa. Uchawi wa pombe na expire, uchawi wa usherati na expire, uchawi wa bangi na expire, uchawi wa nyumba ndogo na nyumba kubwa ina expire leo kwa jina la Yesu Kristo. Mazokatoria makarabababa ya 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 ya. Tunawapiga roho, tunawapiga roho, tunawapiga roho katika jina la Yesu Kristo. Na reverse maneno yenu, na reverse maneno yenu, na reverse maneno yenu, iwe ya siri, iwe ya wazi, na reverse kwa jina la Yesu. Makarabasando. In Jesus name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. Don't worry, kuna kazi Bwana anaifanya, usijali. Usijali, kuna kazi Mungu anaifanya. Anasema ya kwamba na maneno yao itakuwa makavu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaondolea heshima tosha. Unajua wengi mmetishwa, eti tutaona, tutaona kama utaamuka. Waambie nitaamuka. Kama Yesu aliamuka kutoka makaburini baada ya siku ya tatu, wewe ni nani unayelala masaa 3 siamuke? Hiyo ni vitisho, kataa. Wameondolewa mamlaka. Walisema wakati ule, si wakati wa sasa. Wakati ule ingetokea, bati sasa haitatokea, kwa sababu Kristo Yesu amekaa upande wetu ili atupiganie na ili atutetee kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulitamkiwa ya kwamba hautaamuka, natangaza utaamuka, natangaza utaamuka. Hautakufa kifo ya 35 years, hautakufa kifo ya 28 years, hautakufa kifo ya 40, hautakufa kifo ya 45, hata 50 hauendi. Biblia inasema ya kwamba na yeyote anayekufa akiwa na 100 amekufa akiwa kijana. Hautakufa ukiwa kijana wewe, hautakufa ukiwa kijana wewe. Unaishi ili utangaze wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nani aseme amina? Nani aseme amina katika jina la Yesu? Ah, shadi soma.
24 na 25 inasema huwaondolea viongozi wenye nchi akili zao.
Huwaondolea viongozi wenye nchi akili zao. Mimi sizungumzii kuhusu Ruto, unielewe. Kuna watu ambao wamejidai ya kwamba sisi ndio wenye familia.
Yaani wao ndio kusema, ambaye hata mtoto akitaka kwenda safari ya Nakuru lazima mumwambie ndio aseme aende. Sasa hapo ndio familia inakuwa na amani. Eti mjomba amesema, akisema ni basi. Sikia nikwambie, anasema hao anawaondolea akili zao, anawaondolea akili zao. Inamaanisha nini, Pastor Joshua? Walijua kuchanganya mitishamba wakakuroga, mara wakienda kuchanganya akili zinapotea. So kuliko achanganye kwa njia sahihi, anachanganya kwa njia ya kumumaliza mwenyewe, sababu akili zimeondolewa. So usishangae nyoka hizi wamefuga zikirudi kuwang'ata wao. Usishangae uganga huu wanautumia ukiharibu watoto wao, kwa sababu akili zimeondolewa. Mwenye ameondolewa akili, angalia mwenda wazimu ukimpea gari ile ya magia ya manyo, kuliko aweke gia 1 anaweka 5, kuliko ashike breki anashika mafuta. So kitakachotendeka ni visanga na visarakasi ambazo zitatendeka. Leo tunaomba kwa jina la Yesu, akili zao asiondoe, hekima yao aiondoe, maarifa yao ayaondoe katika jina la Yesu. So usishangae ukienda kumsalimia anakuuliza wewe ni mtoto wa nani? Usishangae akili zimeondolewa. Usishangae ukimbariki anakwambia naona toka wapi? Akili zimeondolewa katika jina la Yesu. Bwana waondolee akili zao katika jina la Yesu. Wasijue mahali duka lako lipo, wasijue mahali mtoto wako ameolewa katika jina la Yesu. Anasema huwaondolea akili zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwaondolea akili zao. Acha niwashangaze kidogo. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya. Sema amen. Hebu nikuulize Mama Osi, saa hii huyu dada yako mmoja huyu aende Amerika miaka 10, wewe utamsahau?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Joshua, huyu mama huyu aende London miaka 20, unataka kuniambia kama utamsahau? Hata kama atanona awe kama ule mwingine mwenye unasema, hata kama atakuwa mweupe kama Trump mwenyewe, baada akitokea kuna the way atasmile na useme ya kwamba huyu ni mke wangu. Kuna the way atatembea na useme ya kwamba huyu ni mke wangu. Lakini cha maajabu, neno la Mungu linaniambia wakati Yusufu alitokea katikati ya mandugu zake, hawakumjua, hawakumtambua, hawakumuelewa, kwa sababu Bwana aliwaondolea fahamu, aliwaondolea akili. Wakati wanamwangalia walijua ni Mumisri, si kwa sababu anaongea Kikuria, aliongea lugha yao, aliwaongelesha kwa lugha, akawaita majina, kina Benjamin aliwaita, lakini hawakumuelewa hadi wakati alijitambulisha, akawakumbuka scenario na tukio iliyotendeka akiuzwa, akiwekwa kwa shimo. Ndiyo Biblia inasema na macho ikafumbuka, inamaanisha macho ilikuwa imefungwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu, wale wanayekukimbiza, iwe kwa ndoto wala kwa wazi, Bwana wafanye kuwa vipofu, wakuangalie wasikuone, waangalie duka wasilione, waangalie watoto wako wasiwaone, katika jina la Yesu. Hawatawajua katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema Daudi wakati anapigana vita alifika mahali akalemewa. Neno la Mungu linasema akajifanya kuwa mwenda wazimu. Wakati wale ambao walikuwa wanapigana na yeye, wakati walimfikia, wakamwangalia, wakasema mwenye tunapigana naye sio huyu, mwenye tunatafuta sio huyu, kwa sababu yule mwingine hakuwa mwenda wazimu. Walimsahau, walimpotea. Hiyo ni hekima ya Bwana ambayo ni tofauti na hekima ya wanadamu. Bwana wanyang'anye hekima maadui zako, awanyang'anye hekima, awanyang'anye ufahamu katika jina la Yesu. Kila ufahamu wanayotumia kukuchorea mwanguko, kukupangia matukio, kukupangia mishale, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu. Nasema iondoke katika jina la Yesu. Unaweza sema amina kwa hiari, unaweza sema amina kwa imani. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza sema amina kwa imani yako. Nasema Bwana awaondolee fahamu katika jina la Yesu. Unajua wazee wenu wamewaamini, watoto wenu wamewaamini. Inafika kiwango mtoto anaamini mtu kuliko Mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anaamini mtoto kuliko mke wake, anakaa chini ya miguu ya mwanamke, kisa na maana anamshauri, na mama naye mpea si ya kujenga ndoa, ni ya kubomoa ndoa. Bwana ondoe fahamu zao. Sema amen. Bwana aondoe fahamu zao. Bwana aondoe fahamu zao katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, Mungu aondoe fahamu zao. So usishangae unaona mzee anaanza kuingia mapema. Usianze kusema eti hey, huyo nani anitafuta maneno. Hakuna maneno. Kwenye alikuwa naendanga, ile fahamu alikuwa wanamupa imeharibika. So hawezi kaa asikie matope, lazima arudi kwake Bwana. So usianze kusema na kutafuta maneno, hakutafuti maneno, amerudi soba katika jina la Yesu. Ukianza kuona naomba chai, usianze kusema eti hey, ananipima akili. Hapana, ile ushauri ya Ahitofeli ya kumpeleka kwa mama Pima imeondolewa katika jina la Yesu. So amerudi katika nafasi yake katika jina la Yesu. Ukianza kuona Yuasan anapika chakula na wewe jikoni, usianze kusema eti amerogwa. Hapana, kuna delay akili na ufahamu ya washauri wabaya imeondolewa. Amerudi katika miguu ya mamaye, apokee mafundisho ya mamaye yatakayemwongoza akitembea, yatakayezungumza naye akianguka, itakayemlinda wakati analala katika jina la Yesu. Usiogope, kuna jambo linatokea. Nisaidie kuambia jirani yako ya kwamba my neighbor, meza imepinduliwa. Mwambie my neighbor, meza imepinduliwa katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Hey, makalabasando. Muda imeisha. Niruhusu tusome haya maandiko mawili alafu tuombe. Ah, shanda la basando. Wakorinto wa pili 4:13. Wakorinto wa pili 4:13. Meza imepinduliwa katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili 4:13. So from today makaya hii usiogope yule mchawi anapiga kibuyu. Mwambie piga tu, ni heri hata ungewacha hiyo, wewe ucheze chakalongo na watoto. Sababu chakalongo na watoto ingekupa amani na kicheko. But hii ndio unapiga haina mamlaka na nguvu ya kufanya unachotaka kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Waambie usiwaogope. Waambie usiwaogope. Wengine wanakuangalia unasema eti hey, lazima itatoka kama zingine. Waambie hii haitoki. Sababu nguvu ya kuitoa wamenyang'anywa katika jina la Yesu. Waambie usiwadanganye katika jina la Yesu. Mwingine ana uwezo wa kuamka asubuhi na kwambia eti hey, nimekuja kukuona, umeamka vizuri. Mwambie nimeamka vizuri. Sababu alijua katika kukuona kwake kuna kitu anakuingizia. Mara hii hawataingiza chochote, sababu Bwana ako upande wako katika jina la Yesu. Kuna mtu anakombolewa katika ibada hii kwa jina la Yesu. Nasema kuna mtu maneno ya kichawi inapoteza nguvu kwako katika jina la Yesu. Kuna mambo yanabadilika leo katika jina la Yesu. Mahali walikuacha jana hawatakupata hapo. Bwana atakusongesha kiwango kingine. Bwana atakupeleka level nyingine. Bwana atakupeleka katika utukufu zaidi katika jina la Yesu. So ukianza kuambiwa ya kwamba wewe ni mchawi, usianze kufura na kutoa machozi ya damu. No, waambie ya kwamba tumepatana. Bwana Yesu asifiwe. Hii mama ya kwanza kuandika message, eti pasa uniombee, naona watu wananini, mnasemanga ni missing, ni miss what? No, sio misunderstanding, misrepresent what, kitu kama hiyo. Mnatumia nini? Kuna kineno hapo mnatumia wakati wanakwambia eti wewe ni mchawi na wewe si mchawi. Kuna kineno hapo mnatumia cha Kiingereza. Usianze kuandika mameseji eti pasa niombee, naona shetani ananipaka matope. Hakuna matope hapo. Wamejaribu kashinda. Sasa wakati wanakuangalia nasema huyu dada ametushinda akili, ametushinda kichwa huyu. Waambie ndio tumeanza, hatujasonga bado. Sikia nikwambie Pastor Joshua, wanaweza tumia ile uchawi na uganga walio nayo ikakataa, wakaona kana kwamba ime expire. Hata kama wataenda ya wapi bado itakataa, hata kama watakomboa wapi bado itakataa, hata kama watanunua waganga bado itakataa, sababu neno la Bwana linaniambia yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Atakachokifanya kwao atakifanya kwa waganga wa kununuliwa, atakachokifanya kwa mazingaombwa yao atakifanya hata kwa mazingaombwa ya kununua.
Uchawi na uganga wao katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Wakorintho wa pili makalabasando chapter 4 Monday verse 13. Mama Sister wa Jesus, tuko na wewe, pandisha sauti.
Wakorintho wa pili mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 13 inasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini, na kwa sababu ya hiyo nalinena.
Yes. Rudia tena.
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini, na kwa sababu ya hiyo nalinena.
Yes. Aha. Yes. Nalinena.
Sisi nasi twaamini,
Sisi nasi twaamini, Yes.
na kwa sababu hiyo twanena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu imeandikwa ya kwamba walikuwa na roho ya imani na kwa ajili ya imani hiyo wakanena. Anasema na sisi pia tuna roho ile ile ya imani na kwa sababu hiyo tunanena. Ambia jirani yako, mwambie kuna mambo lazima tunene katika uwepo wa Bwana na yatatusikia katika jina la Yesu. Kuna mipaka lazima tusongeshe katika maneno. Kuna vifo lazima tucancel katika maneno. Kuna aibu lazima tufute katika maneno. Kuna ugumu wa kifedha lazima tukatae katika maneno. Anasema walikuwa na imani wakanena, na kwa sababu na sisi tuna imani ile ile, na kwa hiyo tunafanyaje? Tunanena. Yesu alikuwa na roho ya imani, akamwambia yule dada ambaye alikuwa amepinda mgongo, akamwambia inuka, na akainuka. Alikuwa na imani Yesu, akaangalia yule mtoto aliyeanguka na kifafa, akamwambia roho ya kifafa toka, na ikatoka. Na sisi pia tuna roho kama ile ile iliyokuwa ndani ya Yoshua, iliyokuwa ndani ya Musa, iliyokuwa ndani ya Kristo, iliyokuwa ndani ya Paulo. Na kwa roho hiyo kuna mambo tunanena, kuna mambo tunanena katika jina la Yesu. Kuna mambo tunanena kwa ajili ya familia yako, kuna mambo tutanena kwa ajili ya watoto wako. Wamepewa mkondo na wachawi, leo tutawapa mkondo wa neno la Bwana. Wamepewa maisha na uganga, leo tunawapea maisha na neno la Bwana katika jina la Yesu. Kuna tabia walizo nazo kwa sababu wachawi waliwatamkia, leo tunawatamkia kwa ajili ya neno la Bwana. Litawapa maisha, litabadilisha maisha yao, litatetea kazi ya mikono yao, litawasongesha kiwango kingine katika jina la Yesu. Sema leo natamka. Sema leo natamka kwa jina la Yesu, kilichotamkwa na wachawi, kilichotamkwa na waganga. Hamuchangamuki, ni kama hii maombi tuiache. Bwana Yesu asifiwe. Leo sitaki ombi na unyonge na usingizi. No. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunaziumba. Neno la Mungu linasema in Genesis ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, nalo giza lilitanda juu ya dunia, na Roho Mtakatifu wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya maji. Angalia sasa, Mungu wake ambaye ndiye alikuumba hakuondoa giza kwa kulia, hakuondoa giza kwa kufunga. Hata kama alifunga, alitamkia giza, akasema na nuru iwe. Leo kuna vitu tutatamka katika jina la Yesu. Nasema nuru iwe kwa kazi ya mikono yako. Ninatamka nuru ya Bwana kwa familia yako. Natamka nuru ya Bwana kwa afya yako. Kila giza la magonjwa litoweke katika jina la Yesu. Kila giza la vita litoweke katika jina la Yesu. Kila giza la hasara katika kazi litoweke katika jina la Yesu. Kila giza la uchungu na maumivu katika mwili wako litoweke katika jina la Yesu. Na kutamkia nuru, na kutamkia nuru, na kutamkia nuru. Oh my God, ninatamka nuru kwako katika njia yako ya ndoa, na kutamkia nuru katika njia ya biashara, na itamka nuru katika njia ya afya, na itamka nuru katika njia ya safari ya ng'ambo, na itamka nuru katika jina la Yesu. Kila Giza litoweke katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri na tumupe vigelegele na shangwe katika jina la Yesu. Anaondoa giza na kuweka nuru katika jina la Yesu. Salimia your neighbor, mwambie my neighbor, giza imetoweka. Mwambie giza imetoweka na nuru imepata nafasi katika jina la Yesu. Shabi, soma hii yako, kuna kakita naongeza hapa. Napenda hii compassion ya mabibilia. Sema haleluya. Usikalie tu kabibilia kamoja. Saa hii ulimwengu wa teknoloji umetusaidia. Unatembea na Biblia 25 kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Una compare verses. Hii mambo ya kusimama tu na andiko moja, eti nasema eti kipengele, kipengele yenyewe hauelewi. Tutafute kwa version nyingine yenye inazungumzia tofauti kuhusu hii kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Na bado unakuja eti kila kipengele. Kipengele ni gani mabaka ya hii? Bwana Yesu asifiwe. But ukisoma Biblia Kiingereza inasema point. Point unaweza understand. Bwana Yesu asifiwe. Ah, soma tusikie.
Verse 13 nasema, imeandikwa, niliamini, kwa hiyo nimesema.
Yes. Imeandikwa. Aha. Aha.
Kwa roho yule yule, kwa roho yule yule wa imani pia tuliamini, na hivyo tumesema.
Yes. Tuliamini. Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye imani lazima atamke. Mwenye imani lazima atamke. Mama kaya hii maombi ya manunguniko eti mwenye imani lazima atamke. Kuna wakati wa kuomba maombi ya manunguniko na kuna wakati wa kutamka. Wakati unapita katika mipaka yako ya shamba, unatamka ya kwamba kila uchawi uliozikwa katika shamba, ili ulete mafarakano, ili ulete vita, ili ufukuze watoto katika boma, natangaza kwa jina la Bwana, hakuna mtoto atang'olewa hapa, hakuna mtoto ataharibiwa hapa. Unatamka mahali kuna roho ya imani, kuna kutamka katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaingia akapata yule mtoto wa miaka 12 amekufa, wazazi wanalia, majirani wanalia, akamtazama akaambia, msiingie na ninyi nyote, waingie wenye imani tu. Wakati waliingia, akamwangalia mtoto akasema, eti fata, maana yake amuka ewe mtoto. Mtoto akainuka. Kuna ndoa lazima ziinuke, kuna kazi lazima ziinuke, kuna afya lazima iinuke, kuna uhusiano lazima iinuke katika jina la Yesu. Nami ninatangaza kwa neno la Bwana, natangaza nuru kwako, natangaza kuinuka katika maisha yako kwa jina la Yesu. Biashara iende kiwango kingine katika jina la Yesu. Huo mtaji hautazama, utakuzalia matokeo katika jina la Yesu. Wale ambao wameambia baba yako ya kwamba kuuza shamba kusomeshe, amepoteza muda, ninatangaza kwa jina la Yesu, hayo masomo yabadilishe familia, ili waliotamka wajione bure katika jina la Yesu. Wametamkia wazazi wakawaambia ulizaa bure kwa sababu ulizaa wasichana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana wafanye kuwa mashujaa katika nchi ya Kenya, awafanye kuwa mashujaa katika nchi za wazungu katika jina la Yesu. Huyu Mungu anaweza tumia kijana, alimtumia Yusufu, alimtumia Daudi, lakini hakusahau kumtumia Esta, akamtumia kuleta ukombozi wa taifa lao. Utaleta ukombozi wa jamii, utaleta ukombozi wa watu katika jina la Yesu. Haujatupwa. Kuna Bwana anayeokota vilivyotupwa ili avitumie kusababisha utukufu na heshima zaidi katika jina la Yesu. Na kutangazia huyo Mungu akunyanyue kwa jina la Yesu, akunyanyue kwa jina la Yesu, akunyanyue kwa jina la Yesu. Wewe uliyetupwa akunyanyue katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kama unaamini katika jina la Yesu. Makarabasando. Sema amen. Sema tumalize. Kitabu ya Daniel. Kitabu cha Daniel. Mando di Kasaya. Daniel chapter 10 verse 12. Tumalize. Daniel chapter 10 verse 12. Bwana abadilishe maneno yao kwa jina la Yesu. Abadilishe maneno yao kwa jina la Yesu.
Daniel chapter 10 verse 12. Uko hapo?
Andiko linasema, ndipo akaniambia, usiogope, Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa.
Ndipo akaniambia, Yes. Aha. Yes. Aha. Yes. Ehe. Sasa sikia Caroline, nataka tuanze uende polepole. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo nataka tumalizie na tunataka kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Are you ready to hear this word? Bwana Yesu asifiwe. Are you ready to pray? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumutanipea tu dakika 10 tu reverse vitu. Sema ku reverse. Tu reverse vitu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Niliwaambia wakati nachumbia, nilipatana na dada msomi. Bwana kita aliniambia ya kwamba wewe ni kama pit. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Joshua aliniambia kwamba mimi ni kama pit ambayo inawekwa ndani uchafu. Akaniambia niangalie kuanzia kwa miguu mpaka kwa nywele zangu. Unaona tunaingiliania na wewe wapi? Na ukweli wa Mungu nilijikosa. Hiyo sio masengenyo. Aliniambia kitu hakika kabisa. Nikiangalia kwa nywele, hiyo gharama ya nywele siwezi ibeba. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia nguo yake hata sijui bei yake. Nikiangalia ile makucha jinsi ameipaka hata sijui, wakati huo sikujua makucha inatokea wapi. Achana na saa hii wanazitembeza kwa mtaa. Eti ile makucha bandika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo sikujua zinatokea wapi. So nilipoangalia kuanzia juu mpaka chini nilijikosa. Nikamwambia acha huyu dada afanye nini? Lakini angalia, yule ambaye walisema ni pit, leo hii nimekuwa pulpit ya kuondoa watu katika pit. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuwa pulpit. Pulpit maana yake you pull people from in the pit. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye alikuwa pit, Yesu alikuja akanitoa, na baada ya kunitoa akanipa kijiti ya kutoa wengine katika pit. Hata kama uko ndani ya hiyo pit, utatolewa leo kwa jina la Yesu. Nasema utatolewa leo katika jina la Yesu. Sababu aliyenitoa ndani ya pit alinituma kwako ili na wewe nikutoe kwa hiyo pit katika jina la Yesu. Angalia Daniel chapter 10 verse 12 anasema nini? Turudie. Aha.
Ndipo akaniambia, usiogope.
Ndipo akaniambia usiogope. Ambia jirani yako usiogope. Unajua kuna vitu zimetendeka zikakuogopesha kwa sababu umeona imetangulia kwa waliokutangulia, ikatendeka kwa wale ambao wanakufuata. So umeanza kuogopa ogopa kana kwamba mnakimbizana nayo. Nimekuja kukwambia leo usiogope katika jina la Yesu. Kuna msaada wa Bwana juu yako. Usiogope katika jina la Yesu. Kuna mkono wa Bwana utakunyanyua. Usiogope katika jina la Yesu. Kuna neema ya Bwana itakufunika. Usiogope katika jina la Yesu. Kuna jeshi la malaika limetumwa kwa ajili ya ukombozi wako katika jina la Yesu. Sema amen. Yes, usiogope. Aha.
Kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Mhm. Yes. Mwenye tu mmoja ndiye amesema amen. Ehe. Wewe umesema amen kwa ajili ya nini? Niambie, umesema amen kwa ajili ya nini? Nani amejibu hapa? Nani amejibu hapa? Umesema amen kwa ajili ya nini, Mama Lina? Mungu amesikia maneno? Ah, nimesikia sauti nyingine hapa. Nani amesema? Maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna Mungu atasikia maneno yako. Nasema kuna Mungu atasikia maneno yako. Na anaposikia maneno yako, sikia kitu anasema pale. Malaika anamwambia nimekuja si kwa sababu ya kitu kingine, kwa ajili ya maneno yako. Nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Anasema kwa sababu tuna roho ile ile ya imani, nasi tunanena. Na anasema malaika hawakuji kwa kitu kingine, wanakuja wakati wameona Pastor Joshua unanena, wanakuja wakati wamesikia kile ambacho umekitamka. Sasa kwa taarifa yako, kuna malaika wanatumwa leo kwa ajili ya maneno ambayo unaenda kuyatamka kwa ajili ya familia yako. Kuna malaika wanatumwa kwa ajili ya maneno ambayo unaenda kuyatamka kwa ajili ya safari zako katika jina la Yesu. Ole wako wewe utakayefumba mdomo. Malaika anasema nimekuja kwa ajili ya maneno yako, ndio maana nimekuja.
Shadi hii yake inasema nini?
Yake nasema, ndipo akaendelea kusema,
Yes. Ndipo akaendelea kusema, huyu ni malaika naongea. Ehe.
Daniel, usiogope.
Yes. Aha.
Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako kupata ufahamu,
Ehe. Kupata, si umepata ufahamu? Bwana Yesu asifiwe. Neno hili limekupa ufahamu. Sasa nini nyingine sasa? Lazima tunene sasa. Ehe.
na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yamesikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Yes. Aha. Yes. Yamesikiwa. Ehe. Ehe. Amen. Hiyo nimeipenda zaidi. Maneno yako yalisikiwa, nami malaika nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Si maneno ya mchungaji wako, si maneno ya kasisi wako, si maneno ya ufasia. No, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Salimia jirani yako mwambie, are you ready to speak? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaitwa Pastor Joshua enchantment. Unanisikia? Enchantment ni manuizo. Manuizo ni ile uchawi ya kutamka. Unanisikia? Ambayo tunaita spell. Sasa hii spell inarivasiwa na God's spell. God's spell ni maneno mawili. God's spell. In other words, God's spell ni maneno mawili. Bwana Yesu asifiwe. Ni God's spell au ni maneno ya kiungu yanayotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kukanusha maneno ya kichawi yaliyotamkwa, ni lazima utamke maneno ya kiungu. Kwenye walisema utakufa kifo ya mapema, unawatamkia, unawaambia kifo si sehemu yangu, nitaishi katika jina la Yesu. Kwenye walitamka ya kwamba utakuwa ombaomba, unawaambia kwamba hiyo haifanyi kwangu. Bwana atanibariki na amenibariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Mimi ndio nitakuwa msaada katika familia na nitakuwa msaada katika society katika jina la Yesu. Kwenye walisema ya kwamba familia hii vijana hawataokolewa, unawanenea, unaambia kwamba Yesu Kristo alikufia wanawake na wanaume, na miongoni mwa wale ambao alikufia hata mandugu zangu wako ndani, lazima waokolewe katika jina la Yesu. Hiyo ndio gospel ambayo tunaitamka katika jina la Yesu. Salimia jirani yako mwambie, are you ready? Mwambie malaika alitumwa kwa ajili ya maneno ya Daniel. Na leo kuna malaika wanatumwa kwa ajili ya maneno yako. Inuka kwa miguu yako kama inawezekana kuinuka katika jina la Yesu. Mazolika sando dika taya. Inua sauti yako mwambie kwamba Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya ufahamu wa neno lako ambao nimeupokea siku ya leo. In the mighty name of Jesus. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ufahamu wa neno hili. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ufahamu wa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Ukisikia mahali ulipo hapakuruhusu kuomba vizuri, unaweza kuchange position in the mighty name of Jesus. Unaruhusiwa katika jina la Yesu. Inua sauti yako ya kwamba Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya ufahamu wa neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya nuru ya neno lako ambayo umeachilia katika maisha yangu siku ya leo. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mtakatifu, anza kureverse kila maneno mabaya yaliyotamkwa kinyume na maisha yako. Anza kuyareverse kwa jina la Yesu. Kila maneno ya kubeba ugonjwa ambayo ulitamkiwa, yakanusha kwa jina la Yesu. Sema ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo ninakanusha kila maneno ya laana iliyotamkwa kinyume na maisha yangu. Ninakanusha kila maneno ya laana iliyotamkwa kinyume na kazi ya mikono yangu. Ninakanusha kila maneno ya laana iliyotamkwa kinyume na uzao wangu. Inua sauti yako, jiombee kwa jina la Yesu Kristo. Kanusha kila maneno mabaya, kanusha kila maneno ya kichawi, kila maneno ya kiganga, kila maneno ya kishirikina ambayo yametamkwa kinyume na kila miradi na mipango ulio nayo katika jina la Yesu Kristo. Na zonda ya mando na koroboshoka porea mazeka porea mandaria. Natamani inue sauti katika jina la Yesu Kristo. Ikiweza kupiga makofi ukiomba, fanya hivyo, itakuwa vyema zaidi. Fanya hivyo, itakuwa vyema zaidi. Usitazame aliye karibu na wewe, jitazame wewe. Tazama familia yako wewe, jitazame ndoa yako wewe, tazama kazi ya mikono yako wewe, tazama huduma Katika mji wa Makuma ya kwamba hautakuwepo kanisa lolote la kiroho litakalosimama, litakaloendelea, na yakangusha kwa damu ya Yesu maneno hayo, na yakangusha kwa damu ya Yesu Kristo kila maneno ya kishirikina yaliyotamkwa katika mji wa Makuma ya kwamba hakuna kanisa lolote litapitisha watu 50, na yakangusha maneno hayo. Hatuendi 50 tu, tunaenda.